Nipate nafasi ya kwanza na maoni ya baadhi ya watu ambao wameweza kushiriki pia katika kuweza kuacha maoni kupitia chaneli yetu ya Dream Online TV hapa katika taarifa zetu mbalimbali. Mudi Rajab anasema tuko pamoja, asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Huyu anaitwa Harun Omar anasema kiukweli kocha yuko sahihi, ni kuhusiana na ile taarifa ambayo kocha aligoma kuweza wachezaji kupanda lile gari la wazi kuhakikisha kwamba wanasherehekea ubingwa. Lakini Octavian France anasema hongera sana chama langu, kweli mtoto wa Simba ni Simba. Huyu mwingine anaitwa Petro Msigo anasema oh, sisi ndio Simba. Huyu anaitwa Roda Mwaitete, hongera sana mabinti wazuri Simba Queens kwa ushindi. Kumbuka hao Simba Queens waliweza kupata ushindi wa goli 5-1 dhidi ya wale Young Africans wa kike, nazungumzia Young Africans Princess. Lakini Saleh Dogo anasema wote ni utopolo wa kike na wa kiume. Lakini Julius Mashumba anasema hongera sana Magesa Chacha, Young Africans kila sekta sisi tutawapiga tu. Elias Nyondo miongoni mwa wadau pia cha maoni yao, Brington Chadego, na mwisho nimalize na Rajab Omar pamoja na Omi Louise ni miongoni mwa wadau pia walioacha maoni yao kupitia hapa Dream Online TV. Na mimi niko tayari sasa kukujuza kuhusu taarifa ya ambayo imeshakwisha kuandalia na kuhakikisha kwamba unaipata moja kwa moja kutoka pale popote pale ambako wewe upo na unatufuatilia kwa sasa hivi, na kwa kiasi kikubwa nipo tayari kuweza kukujuzi. Kumbukwe kesho ndio pambano la watani wa jadi kati ya Simba na Young Africans litakapopigwa, na kwa kiasi kikubwa ni pambano ambalo itakuwa ni nusu fainali ya pili kuwakutanisha pia miamba hawa, kutokana na ya kwanza itakuwa ishachezwa Sahara All Stars pamoja na Namungo, na hivyo watakuwa washafahamu kwamba wanakutana na nani. Kumbukwe pambano hili pia linapewa chachu kubwa sana, mara linakuwa na chachu kubwa sana, mara linanogeshwa na mambo tofauti tofauti, na unataka kuyafahamu, najua baadhi ya mambo ambayo yananogesha pambano hili. Kumbuke pia waamuzi wameshakwisha kutajwa ambao watachezesha pambano hili. Hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimeongeza pia mwitikio, lakini viingilio pia vitakavyotumika. Ikumbukwe mashabiki watakaoingia katika uwanja wa Taifa ni 30,000 pekee, nusu ya mashabiki ambao uwanja unaruhusiwa kubeba. Winga wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba Mnenge Suluja yeye amesema kwamba mechi ya watani wa jadi yani Simba na Young Africans ambao ni nusu fainali ya kombe la shirikisho itanogeshwa zaidi na visasi vya timu hiyo. Winga huyo pia ambaye amesema visasi hivyo ni pale ambako Young Africans watataka kutinga fainali ili kupata nafasi ya kutoa pia ubingwa wao wa michuano hiyo na kuweza kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa na ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kukosa ubingwa huo wa ligi kuu bara uliobebwa na Simba. Lakini Simba wenyewe pamoja na kutoa ubingwa wa ligi, lakini wanataka ubingwa wa kombe hilo, lakini zaidi ni kupata ama kulipa kisasi cha kufungwa mechi ya mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara watani wa jadi ambayo ilikuwa ni 1-0, huku mechi ya mzunguko wa kwanza walitoka sare ya 2-2. Mechi hiyo pia ya nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam ambayo itachezwa kesho Jumapili tarehe 12 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambako tutaangalia pia kwa kiasi kikubwa. Na Jumamosi ama leo inapigwa nusu fainali ya kwanza Sahara All Stars pamoja na Namungo katika uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga. Lakini katika pambano lililopita la ligi kuu Young Africans iliwatandika pia Simba 1-0, ambako pia wekundu hao wa Msimbazi Simba tayari wameshatwaa ubingwa wa mashindano ya ligi kuu Tanzania bara vya VPL msimu huu. Lakini pia akizungumza moja kwa moja Suluja, anamzungumzia mchezaji wa zamani Mnenge Suluja ambaye amesema pambano hilo litakuwa tamu zaidi ndani ya uwanja, kwani litakuwa na kisasi kwa timu hizo pia mbili, huku ambacho itaongeza burudani kwa watazamaji. Ni mechi ngumu sana. Young Africans wameukosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, sasa wanataka kutoa kombe hilo, na huku Simba wanataka kulipiza kisasi, kwani walipoteza mchezo uliopita, kitu ambacho kitaleta pia bonge moja la burudani uwanjani, na hivyo mashabiki watakaojitokeza watakuwa wanapata ladha ya tofauti. Itakuwa ni nusu fainali ya kibabe sana. Kikubwa ni waombe tu ya waamuzi ambao wameshakwisha kutajwa ni sita watasimamia pambano hilo. Nyuma ya goli kutakuwa na waamuzi kila goli. Kwenye bendera kutakuwa nao wawili wawili, watakuwa wanne.
Kutakuwa na mwamuzi wa kati, lakini kuna mwamuzi msaidizi pia ambaye naye atakuwa na simama kuweza kuona namna gani ya kusaidiana kuweza kulifanya pambano hili kuwa la aina yake kwa kiasi kikubwa, na hivyo watakaochezesha wajitahidi pia kuweza kuongeza umakini, maana kuna mchezo huwa unakuwa na mambo mengi sana, hivyo wanatakiwa kuwa makini zaidi ya hapo. Tutegemee pia burudani kubwa. Haya amesema Suluja ambaye ni mchezaji wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba. Amesema katika pambano hilo pia Young Africans wanaweza kupata ushindi iwapo watafanya mashambulizi kupitia katikati, kwani kuna shida kubwa pia kwa mabeki wakati wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ndivyo ambavyo ajaribu kuweza kuweka sawa. Lakini Erasto Dinyoni pamoja na Pascal CG Wawa wanatakiwa pia kuwa makini zaidi, kwani wanafanya makosa ya kizembe. Nina wasiwasi kama washambuliaji Young Africans wakileta pressure kupitia makubwa sana, kupitia mashambulizi kwa nguvu, basi mchezo unaweza ukawa mgumu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo ni maneno ya Mnenge Suluja, mchezaji wa zamani wa wekundu hawa Msimbazi Simba, akiweka bayana kuhusiana na mtazamo wake kuelekea kwenye pambano hilo muhimu kabisa la watani wa jadi la nusu fainali ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup kwa kiasi kikubwa, na hii itachukua nafasi kuweza kuona jinsi na namna ambavyo hali na kwa kiasi kikubwa mtazamo mkubwa ulivyo, nini ambacho kinachukua nafasi na kwa kiasi kikubwa nini ambacho kinaweza kuwa sehemu ya mtazamo huo na ikawa na taswira tofauti, naamini kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo upande huo, kwa maana kwamba upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, upande wa Young Africans wamejipangaje, ni mtazamo kama watakuwa wamejipanga vizuri, maana yake watakuwa na pambano la aina yake, na hii huenda ikaongeza chachu pia kuelekea kunako pambano hilo, na kwa kiasi kikubwa lapigwa saa 11 za jioni kama nilivyokujuza kupitia taarifa zetu mbalimbali. Na hivyo yote kwa yote ni kwamba tunasubiri kuweza kuona. Haji Sunday Manara alizungumza ama amezungumza pia kuhusu pambano hili na ameweka bayana kwamba wamejipangaje wao kama wekundu wa Msimbazi Simba na hali halisi. Kumbukwe pia hakufika studio Anton Ugas wakati wanakwenda kwenye mazungumzo ya pambano hili, na hivyo rahisi sana kwa Haji kuweza kuzungumzia kuhusiana na pambano hili. Haji huyu hapa anazungumza. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea kurasa yangu ya Instagram pamoja na Twitter, lakini pia tunatumia Dream Online TV kwenye page yetu ya Instagram. Pale kuna updates kibao kuhusiana na pambano hili, lakini pia kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo. Endelea kutufuatilia moja kwa moja, utapata uhondo na taarifa hizi zote mbalimbali popote pale ulipo.
Tuko tayari kwa ajili ya hii battle. Mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, pressure kwao, wakifungwa manake mwakani hawachezi international competitions. Lakini upande wetu vile vile hatutakubali kufungwa mara ya pili. Kwa kutakuwa na mechi ambayo ina pressure, lakini tumetengeneza kiakili wachezaji wetu kwamba we need only ushindi. Yani hatutaki tena longolongo nyingine. Hatuwezi kukubali fluke iendelee kutawala katika mpira wa Tanzania. Tulifungwa mchezo uliokwisha kwa fluke, na hatuwezi kukubali fluke ndio inatawala mpira wa Tanzania. Mpira lazima utawaliwe na uwezo halisi wa uwanjani. Si kama mnanielewa vizuri. Hatuwezi kukubali fluke itawale matokeo ya mpira wa Tanzania. Matokeo ya mpira yanapaswa yazingatie ubora wa vikosi. Tumwambie hilo wachezaji wetu wakapambane, washindane, wajue wana Simba wamewapa ubingwa, lakini raha yao pia ni kuwafunga Yanga. Na sio pia, raha yao ni kuwafunga Yanga. Ubingwa ushachukua. Sasa wamekuja hawa, wamejileta wenyewe, wangeweza kujinusuru siku na Kagera, lakini wamejileta. Ndo nafasi yetu sasa ya kutumia hii tutashinda inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa maandalizi yetu. Tukutane siku hiyo ya Jumapili. Tunaomba wapenzi wetu wazingatie maelekezo ya serikali, viingilio vishaelekezwa. Mie tena imenirahisishia promo, sitaki nipige sana, maana ukipiga promo watakuja watu 70,000 hapa, na serikali yenyewe imetaka watu 30,000. Wahi kununua tiketi yako mapema kama utakuja uwanjani, watu 30,000 tu. Kwa hiyo kesho vituo vishatangazwa, wahi kununua tiketi yako mapema. Najua katika 30,000 sisi tunapaswa kwa 25,000. Kwa hiyo zile 25,000 zetu sisi mapema, nimwambie hapa serikali kama wana uwezo wanipe zile tiketi zangu 25,000 niondoke nazo. Sema haiwezekani, kuna utaratibu. Basi tuombe Katika zile 30,000, 25,000 zetu, wao tuwachie 5,000 nao watu, si ndio? Wale watu vile vile. Kwa nini?